Tupo katika shule ya sekondari ya Mafinga, shule ambayo imeshasajiliwa kwa usajili wa S 5299. Ni shule ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria za nchi. Hii shule ni mpya na kata ni mpya. Leo tupo hapa na viongozi wa dini kwa ajili ya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu ili shule yetu itakapoanza muhula Januari 6, watoto watakapokuwa hapa wawe wanapokea masomo vizuri, lakini Mwenyezi Mungu awalinde watoto hawa. Lakini chukua nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mchango wake katika shule hii. Shule hii tulianza kwa mchango kwa nguvu zetu wenyewe wananchi, lakini baadaye tulipoanzisha jitihada za nguvu za wananchi, serikali kuu kupitia fedha za EP4R, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alitusaidia milioni 66 na laki 3 na tukaanza ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa. Tumepokea wanafunzi 415. First selection tumepokea wanafunzi 100, second selection tumepokea wanafunzi 315. Tuna uhaba wa vyumba vinane vya madarasa kwa watoto ambao tumepokea. Tumeanzisha jitihada za kukabiliana na tatizo hilo kama kata. Tumezamiria kujenga vyumba viwili vya madarasa wenyewe, lakini halmashauri imetusaidia milioni 40 kwa ajili ya kujenga vyumba vingine viwili vya madarasa.
Kwanza kabisa napenda kuambia wazazi wenzangu kwamba tushirikiane katika kumlea mtoto. Mtoto akiwa shuleni mwalimu atakuwa anamwangalia kumfundisha, lakini anapokuwa nyumbani mzazi amfuatilie mtoto ili mtoto aweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa kawaida ili mtoto aweze kufanikiwa ni lazima mzazi, mwalimu na mwanafunzi wote tushikamane tuwe kitu kimoja.
Wananchi wawe wanaiona serikali yao ambayo iliyofanya kazi iliyokuwa nzuri. Tuache maneno ya propaganda. Yule mtu ambaye anafanya kitu ambacho kinachoeleweka ni lazima apewe sifa zake akiwa hai. Tuache ile propaganda kusema serikali haijafanya kitu sijui na hivi. Nafikiri naona labda mtu yule macho yake yanakuwa hayaoni.